Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Naendelea hadithi kwa mlango wa nikah, kitabu cha nikah. Kitabu ni cha Bulughul Maram, lakini kitabu kile kilichoandikwa ndani ya kitabu kuna kitabu, kuna babu, kitabu nikah. Wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, sahaba wa Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam mtukufu, ndio alikuwa sahibi sirri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi baitihi. Alikuwa sahaba mwenye kushika siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam za nyumbani tu, kipewa sahaba huyo. Alikuwa mfupi kiasi kwamba wanasema wengine kwamba mtu aliyokuwa mwenye kimo cha kati na kati akikaa kitako, yeye akisimama kwa nyuma yake ndio anakuwa kaa kimo chake. Kama wewe umekaa kitako, yeye akija nyuma yako akasimama. Alikuwa mfupi sana. Lakini tukufu huyo. Basi hadithi inatokana naye radhiallahu anhu qala, amesema allamana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametufundisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud, kutoa shahada, fil hajati, katika haja. Fahamu? Yani kutoa shahada, yani kullu la khutba, katika kila khutba mtu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, katika kila khutba, khutba zote za Idi, za Ijumaa na ndoa, basi hivyo hivyo, sawa. Wanasema pa kullu khutbatin, katika kila khutba au kalimati au maneno, fia ndani ya maneno hayo lafdhu tauhidi, kuna lafdhi ya tauhidi, basi mtu atakiwa atoe ndio hiyo tauhidi, ndio ashhadu an la ilaha illallah. Fil haja, katika haja. Kwa hivyo sio kwamba itakuwa katika khutba ndoa tu, kila jambo, hata katika kuuziana pia unaweza kuanza na khutba, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Biituka baiti hadha, nimekuuzia nyumba yangu hii bikadha, na yule naye atasema qabiltu au ishtaraitu, hivyo basi. Haya, akaanza kusema Mtume sallam, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa yaqra'u thalatha ayatin, na atasoma na aya tatu. Rawahu Ahmad, hadithi amepokea Imamu Ahmad. Wal arba'a, na wale wanne, Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasa'i na Ibn Majah. Sawa. Wa hasanahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi akifanya hadithi katika daraja hasan. Wal Hakim, na Imam al-Hakim pia rahmatullah alayhim. Wal ayatu, na hizi aya zenyewe tatu ni hizi: Ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Watu wanaweza kukaa wakaona labda kuna funga ndoa sasa hivi hapa. Taharrak. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ya kwanza hiyo. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ya pili. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizina fawzan 'azima. Anasoma aya hizo tatu. Wal ayat, wasema wal ayat yakrau thalathu ayat, lakini hizi aya utaziona sio tatu. Ya kwanza ni hiyo ile sura Nisa, aya ya kwanza. Sura Nisa aya ya kwanza inaanzia hivyo hivyo, ya ayuha nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ndani ya suratu Al-Imran aya ya pili, aya 100, aya 102, sawa, aya 102. Na nyingine hiyo ya alladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida, hii ni aya ya 70 na 71 ndani ya suratu Al-Ahzab, sawa. Aya mbili hizo, ingawa mkasema aya tatu, lakini imekuwa kama aya nne, kakusudia kama kila kifungu labda tu kusudia hivyo aya, yaani ni aya nne hizo, si ndio? Haya, kwa hivyo hadithi inatokana na Abdullah bin Mas'ud, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ametufundisha sisi atashahuda fil haja. Maneno yenyewe ni hayo, innal hamdalillah mpaka mwisho. Innal hamda maana kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, au shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu. Kila sifa inajulikana hii nzuri ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahmadu, tunamhimidi yeye, maana tunamshukuru yeye. Wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye. Wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye Mwenyezi Mungu. Wa na'udhu billahi, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu, min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu. Hizi nafsi zina shari. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, jinsi ya nafsi inaamrisha uovu ila ambayo Mwenyezi Mungu amehifadhi. Man yahdillahu, ambaye Mwenyezi Mungu amemuongoa, fala mudilla la, hakuna wa kumpoteza. Mfahamu wale masahaba wale kina Sayyidina Bilal wamepigwa, kashaishwa na maneno, pigwa kweli, achina mbali kampeni, ameadhibiwa sasa. Mwenyezi Mungu kishamwandikia hidayah, kwa hivyo hakuweza kumpoteza, wameshindwa kuwapoteza kabisa. Achina mbali kwa kampeni tukumlainisha kwa maneno, ukamhurubuni, ukampa pesa, ukampa starehe, wale wameadhibiwa sasa, pia hakubadilisha dini. Kwa sababu gani? Ndio haya, man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil, na ambaye Mwenyezi Mungu anampoteza, naudhu billahi min dhalika, fala hadiya la, hakuna kumwongoza kabisa. Ishaandikiwa huyu kafiri, kafiri tu basi, hakuna kumwongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwamba unakutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na pia nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqra'u thalatha ayati, na atasoma aya tatu.
Rawahu Ahmadu, hadithi amepokea Imam Ahmad, wal arba'a, wale wanne tuwataja, wa hasanahu Tirmidhi wal Hakim. Al-Imam Tirmidhi hadithi hii kaifanya katika daraja ya hasan pamoja na Imam Hakim. Naam. Alhadith hii ndani ya kitabu cha Albadru Tamam cha huyu Qadhi Hussein rahmatullah alayhi anasema hadithi hii dalalatu ni dalili ala shar'iyyati, juu kwa kisheria, ma dhukira, hayo yaliyotajwa, min at-tahmidi wat-tashahudi, kuleta ile himdi, kumhimidi Mwenyezi Mungu, inna alhamdulillah, inafuatia yale na kuleta ile shahada, inda iradati nikahi, wakati watu wakitaka kufunga ndoa. Imewekwa hii sheria, ni sunna. Akifanya mtu hivi anapata thawabu, kamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ghairu shartin fi nikah, na sio sharti hata kama mtu hakuleta haya ndoa itakuwa haikusi. Moja kwa moja anaweza kuingia tu, bwana fulani bin fulani, naam, nimekuozesha wewe binti yangu fulani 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 bin fulani, naam, nimekubali, خلاص ndio imesi. Bora ni masharti ya ndoa yanayotakiwa yale yawepo tu pale basi, kati ya mume na mke na wali na mashahidi, masharti yale yakipatikana basi. Habari ya khutba kama ikuletwa haina neno, sawa. Tunaona mtu anakuja kufunga ndoa hajasema chochote, kama harusi kamwanzia tu, nimekuozesha bwana fulani bin fulani wewe, naam, nimekubali bwana, Al-Fatiha, hadithi mazungumzo kwisha, watu wa halua kula, mbona hivi harusi leo? Ndio hivyo imekuwa sasa, haina neno. Bora bwana harusi masharti yake yamekubalika, mume ule na mke pia masharti yake yamekamilika, na huyu wali na hawa mashahidi, hawa ndio wanatakiwa masharti yao. Hii khutba hii haikuwa katika masharti ya kufunga ndoa, sawa? Ndio anasema huyu bwana mwanachuoni mkubwa, tunaona anaweza kutokeza mtu akasema haikusi ndoa bwana leo, hakuna tahimdi, hakuna chochote. Anaweza akasema mtu, anaweza kuzuka mtu akasema maneno haya, na watu wakaona kweli sivyo tulivyozoea hivi bwana, imekuwaje leo kiingia moja kwa moja sema bwana fulani bin fulani, naam, nimekuozesha. Kuna watu mahodari wanaweza kufanya mpango huo kwa babesha watu, hususan mawahabi hao. Anaweza kufanya makusudi sasa leo wala ngoja basi kwa babesha. Ya watu msikitini, watu subiri pale pale kazi, fungua kitabu. Fulani bin fulani, naam, nimekuozesha bwana fulani hata bin fulani, nimekubali. Basi Rabbana taqabbal minna, kati ya dua yake basi. Watu vipi wana vipi? Kubabishana watu wengine imesihi, wengine wanasema haikusihi. Waweza kubabishana watu. Washaratahu baadhi ahli dhahiri, lakini kuna watu wa dhahiri wachukua hadithi kidhahiri, wameweka sharti bwana, lazima ipite hii khutba hii. Hii khutba ipite. Huwa qaulun shadh, hiyo ni qaulu shadh, hii ni qaulu shadh dhaifu, haikubaliki. Haya, hii yaimo katika hichi kitabu cha Albadul Muniri, Albadu Tamam sio. Kisha tena imekuja hadithi nyingine kueleza namna gani khutba ilivyokuja katika riwaya nyingine. Haya, lakini katika Subulu Salam baada ya kuleta hivyo akaelezea aliposema fil haja, ile hadithi inasema kwamba Mtume sallam katufundisha kuleta hiya tashahudu fil haja. Haja hii anasema amun likulli haja, imeenea kwa kila haja tu, sio ndoa tu basi. Ile tu hii shahada hii kila ndoa, kwa kila jambo, sio ndoa tu basi. Wa minha nikah, na katika hizo haja pia nikah. Nikah ni haja, na haja mtu kutaka kuoa.
Kuna wengine wameulizana hapa, wa akhraja al-Baihaqi, al-Imam Baihaqi rahimahullah kaitoa hadithi anasema annahu qala Shu'ba, Shu'ba amesema qultu li Abi Ishaqa, nimesema kumwambia Abi Ishaqa rahimahumullah, hadhi fi khutbati nikahi wa ghairiha, hii atashahudi ipo ndani ya kutoa shahada, ipo katika khutba ya ndoa tu na nyinginezo. Qala fi kulli haja, katika kila haja. Wa fihi, na ndani hadithi hii dalalatun, kuna dalili ndani ya Subul Salam inasoma ala sunniyati dhalika fi nikahi wa ghairi, kwamba ni sunna imewekwa hii katika ndoa na katika mambo mengine. Wa yakhutubu biha alaqidu binafsihi, atahutubia kwa hutuba kama hiyo mwenye kufunga ndoa kwa nafsi yake, kama tunavyosikia wanafungisha ndoa wao ndio wanaosoma hala alaqdi, wakati wa kufunga. Wa hiya min as-sunani al-mahjura, anasema hii ni katika sunna zilizogurwa, watu wameziachilia mbali. Sisi kwetu naonesha sehemu nyingine wamezitupilia mbali, hawazisome hizi. Innal hamda nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Sasa wengine wameziachilia mbali, wameachilia mbali khutba hii. Wa dhahabat adh-dhahiriyya ila annaha wajibatun, dhehebu la dhahiria la Imam Daud Dhahiri, au wengine wanachukua madhehebu juu juu, hadithi juu juu tu wanachukua, haichukuliki kiundani. Nasema ila annaha wajibatun, ni wajibu mtu alete hii. Wawafaqahum min ash-Shafi'iyya Abu Awana, katika dhehebu la Imam Shafi aliowafiki hawa ni huyu Abu Awana, yumo ndani dhehebu la Imam Shafi, anasema naye kawafiki kwamba ni wajibu kuileta hii khutba hii. Watarjama fi sahihi, na kaweka katika sahihi yake huyu Abu Awana mwanachuoni mkubwa, anasema babu wujubi alkhutbati inda alaqdi, mlango wa wajibu wa kuleta khutba wakati wa kufunga ndoa. Anasema wayati fi sharh alhadithi tasi, itakuja katika sherehe ya hadithi ya 9.
ثامن عشر ما سبل السلام.
Kwangu tasi bana.
Basi
Wayati fi sharh alhadithi tasi, kwani thamin
18 بعد
na tasi au natazama kwingine bwana.
Maandiko hapo hapo na nini. ويأتي في شرح الحديث 18.
Ma yadullu ala adami alwujubi, sio?
Hapana, بعد تسعة مائة، بعد تسعة مائة ما يدل على عدم الوجوب.
Ibada nyingine basi hiyo ambayo kwangu haipo. Kwangu kuna hivi, maana nimesoma hivi, wa dhahabat adh-dhahiriyatu ila annaha wajibatun, tuko pamoja hapo?
Sawa.
Alaposema wawafaqahum min ash-Shafi'iyya Abu Awana, watarjama fi sahihihi babu wujubi al-khutbati inda al-aqdi.
طيب طيب.
Hasa kwangu anasema hivi, wayati fi sharh al-hadithi at-tasi ma yadullu ala adami al-wujubi, itakuja katika sherehe ya hadithi ya 9 ambayo inajulisha kwamba kukosekana wajibu, si wajibu hii kuileta hii hutuba katika ndoa. Lao mtu kama kuleta ndoa ni sahihi, haikuwekwa kama ni sharti hii. Hadithi ya 9 kwani inasema hadithi ya ngapi?
18 بعد
8 ashara, 18. Sasa baada
تسعة مائة، بعد تسعة مائة، بعد تسعة مائة. nasema hivyo بعد تسعة مائة
kauli na mimi baada 900, baada 900 ma yadullu ala adam alwujub.
100
في شرح الحديث، في شرح الحديث الثامن عشر بعد 900، بعد 900 yani 918، hadithi ya 918 inaonyesha toka mwanzo wa kitabu, inaonyesha pengine hatujapingana.
nasema 900.
Huyu hizi taba za matatizo hizo hawa huyu, hii taba ya wapi? Delhi ya India huko. Maana anza kutata Kihindi mundani. Haya, hii unajua nini? Pengine baada 900, maana yake 18 baada, pengine kihesabu hadithi kutoka mwanzo. Hebu hiyo hadithi unasoma sasa hivi ngapi kwenye mati? Inasema hadithi ngapi?
Huku ilikuwa 915.
Na 15. Umetazama hiyo rakamu au sio nambari hiyo? 915. Sasa tukienda mbele hadithi 918, bado hadithi tatu hapa, hadithi tatu hapa. Hadithi tatu. Hiyo 15, hiyo 16, 17, 18. Sawa? Hapa kwangu kasema vipi? Wayati fi shul hadithi tasi, hadithi ya 9. Sawa sawa. Kwa sababu hii ndio kwa na mimi sasa hivi ni ya 6. Ya 7, ya 8, ya 9. Hichi kitabu hichi kilichokuwa ndani hii iPad, hii hadithi tunasoma hii ni hadithi ya 6. Kwa hivyo alivyosema humo sawa sawa na hesabu ya kwenu haijapotea. Sijui tumefahamiana na haya.
طيب. طيب.
Umenifahamu?
Ndio.
Kwenu nyinyi kahesabu hadithi kutoka mwanzo wa kitabu ndio hadithi ya 118. Bado hadithi tatu tu hapo. Hiyo sasa hivi hadithi mlio nyinyi 115. Sawa? Hiyo tunaisoma sasa hivi, sawa? Sasa mimi hadithi ninayosoma humu kapambanua kila mlango kaanza hadithi mwanzo. Mlango ukimalizika anaanza hadithi tena mwanzo. Hajaanza kushika hesabu ya mwanzo kule. Sasa kwangu ibada iko sawa na kwenu ibada iko sawa sawa. Hakuna matatizo, sawa eh? Haya. Alafu imemalizika mayadulu ala adami alwujubi. Sawa eh? Yale ambayo yanajulisha kukosekana wajibu kwamba si wajibu kuileta hiyo khutba katika kufunga ndoa, sio sharti. Tayib. Hadithi imekwisha hapo eh? Tutazame fiqh alhadith. Fiqh alhadith inasema sunniyatu hadhihi alkhutbati fi nikahi wa ghairi, sunna wa khutba hii katika ndoa na mambo mengine, mtu anaweza kuitumia hii khutba. Sawa eh? Taka kukodishana nyumba, kuazimana kitu katika muamalati zile, ufahamu eh? Nataka kupeana hadia, nataka kukopeshana, nataka kufanya sijui gani. Haya. Wadhhabat adh-dhahiriyya wa Abu Awana min ash-Shafi'i ila annaha wajibatun wa khalafahum al-jumhur. Jumhur wote wamekhalifu watu hao, wanasema kwamba ni wajibu. Jumhuri wote ulama wanasema hicho kitu si wajibu. Tupo jamani? Fadhahabu li adami wujubiha, jumhuri imekwenda kwamba si wajibu. Wasayati daliluhum, itakuja dalili ya jumhur kusema kwamba hii si wajibu. Ndio hiyo hadithi iliyokuwa iliyotajwa nambari hapo eh. Wa huwa hadithu Sahal ibn Sa'd al-ati baada hadithaini, inakuja baada hadithi mbili, na kwani pia inakuja baada hadithi mbili. Haya, tumemaliza hapo eh. Anasema an-nadharu ila ma yad'u ila nikahi al-makhtubati, kichwa cha habari, kuangalia lile ambalo linapelekea mtu kuoa kwa yule mwanamke ambaye ameposwa. Wewe umemposa mwanamke, sasa kuna haja umwangalie mpaka wewe amekuvutia, umemkubali manake. Sawa eh? Sema kaoa mke hujamuona, itakuwa kama mwezi wa mbuzi kwa guniani. Hujui ana pembe, ana pembe, kanona, kunona, kiguru si kiguru, humjui rangi yake. Ndio hiyo mke unaposema hujamuona. Sunna muone bwana. Wa Jabir, hadithi inatokana na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake wote masahaba. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Aona zile aya mlikuwa mmetaka kufasiriwa, zile aya maarufu, tazama tu mtu tafsiri tu kwa kuchunga wakati eh.
Hina.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ahadukumul mar'ata, pindi akiposa mmoja wenu mwanamke. Idha khataba sio khutuba, akiposa, pindi akiposa mmoja wenu mwanamke. Wengine wanasema kuposha, ameposha, ampeleka posha. Kila mtu na lugha yake. Kitu cha Kiswahili wengine wanasema peleka posha, wengine wanasema tumepeleka posa. Basi posa, posha, hiyo ndio hiyo hiyo. Sawa. Yakaona nimeshika moja tu, nasema posa, maposha, haya posha. Idha khataba ahadukum almar'ata, pindi akiposa mmoja wenu kumposa mwanamke, fa in istata, basi pindi akiweza, an yanzura minha, kumwangalia huyo mwanamke, ila ma, kuangalia sehemu ambayo yaduuhu, itamlingania yeye yule jamaa anayeangalia, itamvutia yeye, Ila nikahiha, kumuoa yule mwanamke, falyaf'al, basi na afanye hivyo. Fahamu, umejiandaa utaka kuoa, utakaposa pahala, basi unaona wewe sunguka we tafuta mke, pata watu, bwana, naam, tumempata bwana mke, tumepata nyumba pale, kuna mtoto mzuri, tabia nzuri. Haso ukieleza sana mbaya unakuwa unababesha kweli kweli. Basi haya, twende tunapeleka nyumba hii hapa, watu wake wazuri, binti mzuri. Basi ukiingia ndani ya nyumba ndio imetosha, umeingia ndani ya nyumba umeonyesha nyumba nzuri, watu wazuri. Atolee ule binti muone, mfahamu eh? Umtizame. Je, umtizame nini? Sasa maneno yanakuja hapa, haya maneno eh?
Naam.
Haya basi, faliyafal, na afanye. Rawahu Ahmadu wa Abu Dauda wa rijalu thiqat, wote wasahahu al-Hakim rahmatullah alayhim, wapokea hao eh?
Naam.
Na Imamu al-Hakim kafanya sahihi, na rijalu wapokezi wake wote thiqatun, wote ni waaminifu, wamekubaliwa. Walahu shahidun inda Tirmidhi, pia na ushahidi hadithi kwa Imam Tirmidhi wa Nasai rahmatullah alayhim, an al-Mughira, antukana Mughira radhiyallahu anhu, wa Ibn Majah wa Ibn Hibban rahimahumullah min hadithi Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu, wa li Muslimin an Abi Huraira anna Nabiy sallam, pia Imam Muslim rahimahullah hadithi antukana Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Nabiy sallam, hakika Mtume sallam qala li rajulin tazawaja, alisema kumwambia mtu ambaye anataka kuoa. Wali Muslim an Abi Huraira, na pia Imam Muslim rahimahullah akapokea inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam qala, amesema lirajuli, kumwambia mtu tazawaja mraatan, maana yake sio kama ameshaoa, anataka kumuoa mwanamke, kishamuoa tena amwambia maneno yanakuja mbele hajaelekea, ambaye ametaka kuoa mwanamke amwambia nini? Anadharta ilaiha, je, umemwangalia, umemuona? Qala la, akasema hapana, sijamuona mimi. Qala idhhab fanzur ilaiha, ambia nenda kamwangalie, pengine utageuza kibao. Asema hapana bwana. Hadithi mkisha hapo eh? Naam. Wa tamamu ni hadithi tunayosoma hii. Anasema idha khataba ahadukum almar'ata, pinda kitaka kuposa mmoja wenu mwanamke, fa in istataa yanzura minha, pinda akiweza kumuona kumwangalia, ila ma kuangalia jambo ambalo au hali ambayo yaduhu itamlingania yeye, itamwita yeye huyu jamaa mwenye kuangalia, ila nikahi ya kumuoa mwanamke, faliyafal, basi afanye. Anasema kwa sherehe watamamu na kutumia kwake hadithi hii inaendelea. Qala Jabir, Jabir akasema fa khatabtu jariyatan, nimemposa mwanamke mimi, fa kuntu atakhabbau laha, mimi nilikuwa nikijificha naye, mimi namwinga winga, lakini mimi najificha asinione, nipate faragha nimwangalie kwa uzuri, sijui anaenda wapi kumwangalia, sijui kwenye ua, sijui wapi. Nafahamu eh? Fa kuntu nikawa atakhabbau laha, najificha asinione, hatta raaitu minha ma daani ila nikahiha fatazawwajtuha. Unafahamu eh? Mpaka nikamuona huyu ndiye nataka kumuoa barabara, ndiyo hatta raaitu minha, mpaka nikaona kwa mwanamke yule ma jambo ambalo daani limenilingania mimi au limenita mimi ila nikahiha, kumuoe, fatazawwajtuha, basi nikamuoa. Kwa hivyo ni sunna kumuona mwanamke bwana, na sio tu basi ambiwe ndani ya nyumba ile pale, unaona ya ghorofa ile, kuna mtoto ndani ile, tunakuozesha ile, umeghurika nyumba nzuri ya ghorofa ya kumzaa mwanamke unakunja uso, unaanza kusema na wenzako, nimenichagulia mtu mimi sikuwa namtaka mimi, au unaweza kuweza kibao, mimi sikuwa tayari kuoa sasa hivi. Kumbe mwanamke hakumpenda, ageuza maneno kabisa, sasa mimi hata sikuwa tayari kuoa sasa hivi, nimenichagulisha, mtaka kuniozesha tu sasa hivi haraka haraka, kumbe mwanamke hajampenda. Haya, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa rijalu thiqat wa sahahu al-Hakim wa lahu shahidun inda Tirmidhi wa An-Nasa'i an Mughira wa lafdhuhu annahu qala. Haya, wa qad khataba imra'atan, Jabir huyo amemposa mwanamke.
Ambua undhur ilaiha, mwangalie, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, ila hakika tapelekea kama an yu'dama, sijui kudumishwa baina kwenu, mkadumu mkakaa. Angalie mwanzo, sio wale jamaa kaoa kawacha, kaoa kawacha, kapata tabu kweli. Mwisho akamwambia wazee wake, bwana mimi nakuacheni nyinyi bwana, mnichagulie hivyo. Na haya basi, wazee wake akamchagulia, akachukuliwa mke huko akapelekewa. Alipopelekewa akamtizama, na yule mke mwenyewe naye akagutuka pia. Kwa hiyo jamaa kama mimi sikupendeza kwake. Ndio mwanamke sasa akawa hajatulizana, kaona huyu hata nishakuja huku sasa hivi Arabuni tena itakuwa tabu. Aka sasa mganga yoyote anatoka Tanzania ukienda kule anamwendea ambio, eh bwana, mimi na mume wangu hatuna masikilizano bwana. Hivi hivi. Kwa ufupi tusieleza aliozuka. Kwa ufupi ni hivyo nakuwa yule bwana imekuwa matatizo kuchaguliwa inakuwa kama hivyo. Nafahamu eh? Ona ushachaguliwa sasa hebu nione basi. Ushakuona basi unasema sawa. Sio basi unachaguliwa, unaletewa, unaozeshwa, kisha unaona ala ndio huyu. Nabaki nabaki. Na yule mwanamke anaona sasa huyu bwana kanyongeka, inaonyesha kama mimi sio chaguo lake. Aone mtu ndio hii kukimbia watu wasikafarikiana. Ndio hii anasema Mtume sallam, fa innahu ahra an yudama bainakum. Wa inda Ibn Majah wa Ibn Hibban min hadith Muhammad ibn Maslama wa Muslim an Abi Hurairah anna Nabiy sallam qala li rajulin tazawaja imra'atan, kwamba kuna hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu inatokana na watu wataja wapokezi rahmatullah alayhim kwamba Mtume sallam qala, amesema lirajuli, kumwambia mtu tazawaja imra'atan, mtu kamuoa mwanamke. Maana tazawaja maana arada dhalika, ametaka kumwoa, sio kama kishamuoa. Kama ile nyuma, anadharta ilaiha, je umemwangalia, umemuona? Qala la, qala dhhab fanzur ilaiha, nenda akamwangalie muone. Dallat alahadithu, hadithi hizi zimejulisha ala annahu yundabu, kwamba hakika hali na shani inasuniwa taqdimu nadhari, kuangalia, kutanguliza mwanzo kuona, ila man yuridu nikaha, kwa yule mtu ambaye anataka kumwoa, umuone mwanzo. Wa huwa qawlu jamaahiri ulama, hii ni kauli ya jumhur ulama. Wanadharu ila alwajhi walkaffaini, kuangalia ni katika uso na viganja viwili. Hii kwanza wanasema baadhi yao li'annahu yustadallu bilwajhi ala jamali au dhiddihi, kwa sababu uso ukiangalia ndio utapata jawabu ya mwanamke mzima uzuri wake. Uso wake umekuvutia, ndio jambo la mwanzo. Ashrafu al-a'dha'i al-insan, ashrafu a'dha'i al-insani alwajhu, uso. Uso sio kwa mzuri basi mambo yote yanaweza kuwa akienda sahali. Unafahamu? Kwa sababu gani? Li'annahu yustadallu bilwajhi, utolewa dalili kwa uso ala jamali, juu uzuri, au dhidi, au dhidi ya uzuri ambao huyu bwana si mzuri. Walkafaini, na viganja viwili, ala khusubati albadani au adamiha, viganja viwili. Ukiona viganja hivi vimenona nona, utajua naye mwili wake umenona. Ukiona viganja vidole vifupa vimetokezea tokezea, unasema hichi kijike hichi kigonde hichi. Lakini kila mtu na mambo yake. Wengine anapenda ufito, wengine anapenda mazungumzo ya kipozeo, kila mmoja anajua. Unafahamu eh? Wengine wanapenda wenye mili. Sasa huyu kuna wengine wanapenda, sasa yuko mmoja kwa anapenda sasa, nitafutie bwana mwanamke nataka kama nchukuti. Vijana siku hizi nchukuti hajui, ukiambia nchukuti hajui, nchukuti hajui. Unafahamu? Namtaka kama nchukuti mimi. Hivyo eh. Naam, ndio ndo namtaka mimi bwana. Wala usione labda ukija kumkuta hivi kwa hivyo labda ndio nimtakaye, lakini bora kapendeza mzuri tu basi. Lakini nataka wewe kama nchukuti. Wewe mbamba akamtaka mwanamke.
Kibasmati, basmati, kibasmati.
Eh? Basmati. Kuna lugha nyingi, nyingine nataka basmati. Mchele ulisimama. Wengine kuambia nataka mchele wa Mbeya. Kibushuti pengine kidingidingi. Eh bwana.
Lakini watu mlaghai sana, yashatokea haya.
Haya. Haya.
Kuna mtu mmoja akenda kuoa nani, si unajua kavaa ile hijabu na nini, sasa nakamatwa kuja kujifungua miaka 80 miaka 90, anatokea Omani
La hawla wala quwwata billah.
Bwana Mtume mtu aone mwanzo miaka 80 sallallahu alaihi wasallam.
Ndio hivyo, Mtume hajakosea kabisa.
Asante. Waqala al-Auza'i anasema, tumalizie sherehe hadithi hii anasema yanzur ila mawadhi al-lahmi. Al-Auza'i rahimahullah anasema mtu ataangalia sehemu zenye nyama, mwili wa binadamu sehemu zenye nyama zile, atamtazama yule mwanamke atapata kivutio chake, kampenda atasema huyu mimi nampenda, hajampenda basi. Hizo kauli za ulama. Wal hadith, na hii hadithi mutlaq imeachia tu, haijasema kwamba mkamwangalie uso au miguu au mikono, haikutaja hadithi Amwambia idhhab fanzur ilaiha, nenda kamwangalie huyu mwanamke kuanzia juu mpaka chini. Alikuja mwanamke humu, utakuja kuiona humu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajitoa hiba. Mtume kamwangalia juu mpaka chini, alafu kainamisha kichwa chini kimya. Yule mwanamke akaja, bwana huyu hajanitaka wewe. Kenda zake, kachomoza mtu pale pale bwana. Ya Rasulullah, kama mtaki mimi namtaka bwana. Hapo sawa. Tutakuja mbele utaona hadithi mpaka jamaa kama basi hata pete ya chuma una sema sina mimi pete ya chuma. Tutakuja kuiona inshallah taala mbele. Na vipi Mtume alipomtazama kajitokeza mwenyewe mwanamke. Hii ni kwa Mtume tu sana, hakuna kwa mtu mwingine kujitoa hiba. Wasijafanya mtu shehe anasema mimi naweza kupokea hiba. Hakuna mpango. Wal hadithu mutlaq yanzuru ila ma yasulu lahu al-maqsud bin nadhar ilayhi. Hadithi ni mutlaq, haikuweka kaidi kwamba mtizame uso na viganja. Kama walivyosema ulama ndio jumhur, manake jumhur nafikiri ndio sema hivyo haikutajwa kama jumhur. Haya, anasema hadithi mutlaq fayandhuru ila ma yasulu lahu al-maqsud bin nadhar ilayhi, atamwangalia mwanamke sehemu ambazo maksudi atapatikana lengo lake la kutaka kuoa, awe mkweli anataka kuoa, sio mtu ambaye unasikia anataka kuoa kila siku anaenda kuangalia watu banati za watu tu, hajampata mwanamke ndio kufikiana naye. Shaingia nyumba mpaka 10 hata sijampata bado mwanamke mtoto. Kumbe angalia watoto watu tu. Na watoto watu wakaa wengine na heshima watu nje, sio? Wayadullu ala fahmi sahabati lidhalika ma rahu Abdul Razzaq. Pia hadithi inajulisha yale kufahamu kwa masahaba juu ya hilo, wale alipokea Abdul Razzaq wa Said ibn Mansur rahimahullah anna Umar kashafa an saqi Umm Kulthum bint Ali. Sayyidina Umar alifungua nguo akaangalia muundi wa mguu wa Umm Kulthum bint Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, lamma ba'atha biha Ali. Sayyidina Ali alimpeleka, ambia nenda, kamtuma yule bila kuelewa nini kitakufanyika. Ile kama ino nguo katika ule muundi wake tu mguu. Mfahamu? Masahaba amefahamu kwa mtume asingefanya hivi Sayyidina Umar, mtu mcha Mungu huyu. Mfahamu eh? Angalia tu kwa mguu wa sahaba basi. Na moja moja kwa wafiki. Wala ishtaratu ridha almar'ati, wala haikuwa ridha sharti kwamba aridhie mwanamke bidhalika, kwa hilo bidhalika nadhar, kwa kuangalia, bal lahu an yafala dhalika ala ghaflatiha kama falahu Jabir, bali mwanamme ana uwezo wa kumtokezea ghafla yule mwanamke ambaye anataka kumposa, sio? Sema huyu kaambiwa tu mkusia mtoto fulani anasoma skuli ya Mamni, lakini mtoto anavaa hijabu, lakini afika pale skuli anaivua pale, anasoma skuli ya Mamni, kaingia ndani kabisa skuli ya Mamni, akamwona mtu mlangoni pale, pap, kapo hijabu ndio huyu ndio yule, basi kisha muona mwenyewe kama karidhika, kaona uso mwenyewe basi sasa nimemwafiki bwana. Anaanza kumtokezea ghafla kama alivyofanya huyu Jabir. Jabir naye kanyatanyatia kajificha, tumesema sio yule akumshtukia mpaka kamuona huyu ndiye, kama faalahu Jabir, kama alivyofanya Jabir. Qala ashabu Shafi'i rahmatullah alayhi wamesema yambaghi, inatakikana an yakuna nadhara ilaiha kabla alkhutbah, mtu angalie kabla hajaposa, sawa, kabla kuposa hata in kariha, mpaka akija kachukia yule mwanamke, taraka, atamwacha min ghairi idhai bi khilafi baada alkhutba, pasina kuudhi kwake. Sio mtu ameenda kupeleka posa, posa imepokewa, sasa nataka kumuona, umuona, anaposema haya basi, mkono zako naambia jamaa, ile posa ndio leta yule mwanamke mimi sijamwafi. Sasa leta posa nini basi? Kwa hivyo kabla ya posa mtu afanye mambo haya, kuangalia. Yule karudishwa na Mtume sana Jabir kwamba alikuwa hajaangalia, ni posa tu ilikuwa ile.
Baada kumwangalia bana. Na ingekuwa hajawafiki ingekuwa si kosa, kwa sababu ndio sheria ilikuwa inatungwa tena. Sawa? Naam. Hata inkariha taraka, mpaka kichukia, maadamu hajapeleka posa atamwacha, min ghairi idhai, pasina kuleta mauzi kuuzi, bikhilafi, kinyume ikiwa kishaposa baada alkhutba, kinyume chake baada kishaposa hata utaleta mauzi, atakera watu bwana, wale walioposa binti watu namna gani mtu. Wa idha lam yumkinhu an-nadhar, ikiwa haijamkinika kumwangalia ile yule mwanamke, istuhibba lahu an yabatha imra'atan, imependekezwa ampeleke mwanamke yathiku biha, anamwaminisha mwanamke kama huyo, tandhuru ile, angalie kule binti atakumoa. Kuna watu wamekaza sema sisi hatumtii mwanamume kumwangalia binti yetu bwana. Kama kuna mwanamke huko mmemkubali anajua kuchagua, aje mtizame tu binti yetu. Hata kwenda atamtizama tena, mwanamke atakuwa yuko makini sana. Mfahamu eh? Mwanamke atakuwa yuko makini sana, atamwambia na huyu jamaa huyu pengine kishatoa sifa, mimi bwana, sikiza bwana, namtaka mwanamke wa yuko rangi kadhaa, kimo chake hivi, mwili wake hivi, napenda mimi figa yake iwe hivi. Anamwambia yule kama mkunga tena, ana mpambe yule basi. Na yule yuko makini anapokea kama alivyoambiwa. Akifika mtizama, ambia oh, anakufaa barabara sana. Sasa mambo haya sasa kuna sasa kuingia ndani harusi imejibu haikujibu. Mambo yote yatakuja huko mbele. Haya, tumefahamiana eh? Tandhuru ilaiha wa tukhbiru, na yule mwanamke atampa habari yule mwanamume bisifatiha, sifa yake yule mwanamke atakapoposwa. Faqad rawa Anas radhiyallahu anhu amepokea annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallam ba'atha Umma Sulaim, amepeleka Ummu Sulaim ila imra'atin, kumpeleka kumtazama mwanamke, faqala undhuri ila urqubiha wa shummi ma'atifaha. Mtume sallam bwana msafi mzuri, kwa hivyo kamtuma mtu amtazame mwanamke, urqubiha, urqubi sijui nini imefasiriwa humu, halafu anasema wa shummi maatifaha, sogea sogea, kurubia kurubia, maatifa ni mikunjo kunjo mwili kama kwapa hivi nini, hana kijasho, mfahamu eh? Na mtu na ustaarabu wake. Wengine ile harufu ya kwapa ile ndio fahari yake, mafuta kila aina hapo siku hizi mpaka shilingi 100 nafikiri unaweza kupata, alafu mtu anuka kikwapa, balaa kweli kweli, unafahamu? Sasa kuna wengine wanasikia harufu ya kwapa kwake anaona ndo raha, wengine na akera. Sasa Mtume salama akamwambia mnuse huyu mpaka harufu hizo. Hapa akasema riwaya nyingine anasema shumi awaridhaha wa hiya al-asnan. Mnuse fika mpaka kwenye kinywa hivi. Msuse vipi kinapepea au kipepei kipupwe? Mfahamu akiwa kwa ndani basi ndio kuniambia. Riwaya hizo anasema wa hiya al-asnan allati fi ardhi al-fami wa hiya ma baina thanaya wal adrasi wahduha arid, inaitwa awaridhaha. Tumesema tumia lugha kweli kweli. Haya yote haya kupelekea mtu kuweza kuwafikiana na yule mwanamke. Walmuradu ikhtibaru raihati an-nukha, harufu. Wa amma maatif fa hiya nahiyat al-unuq, pembezoni mwa shingo, nahiyat al-unuq, pembe mbili za shingo hizo. Nusa nusa vipi, analeta harufu nzuri, anatoa harufu mbaya. Usogea mpaka huku unaweza kupata mpaka harufu tena kikwapa na nini. Wayathbutu mithlu hadha alhukm lilmar'ati fa innaha tanzuru ila khatibiha, na hukumu hii pia inakwenda pia kwa mwanamke. Fa innaha, hakika mwanamke tanzuru ila khatibiha, na yeye ana nafasi ya kumwangalia yule jamaa kuja kuposa, sio ati lije dume tu ati na yeye ndo kwa kutizama yeye hana uhuru. Nafasi hiyo pia naye anayo. Amtizame jamaa anakuja vipi? Tazama baba hili vipi salama anakuja kunioa mimi. Amwangalie chini mpaka juu, mtizame sawa sawa, hajakaa na matatizo huyu. Mfahamu eh? Sio mwanamume tu mtazame, na mwanamke pia amwangalie yule mume. Isiwe kama kisa cha yule mwanamke mzuri sana na jamaa mswaki we matatizo. Haya, fa innaha tanzuru ila khatibiha fa innahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha. Hakika hanashani nampendeza yule mwanamke kutoka ule mume, ma yujibuhu minha, Yale yale ambayo yule mwanamume naye yanampendeza kule mwanamke, na yule mwanamke naye kuna mambo yanampendeza kwa yule mume, angalie. Kadha qila, hivyo hivyo imesemwa, walam yarid bihi hadith, lakini haikuja hadithi. Wal aslu tahrimu nadhari al-ajnabi wal ajnabiyya illa bidalilin kadalili ala jawazi nadhari rajuli liman yuridu khatabataha. Asili sheria ni haramu mwanamume ajnabi kumwangalia mwanamke ajnabia ambaye anaweza kuoana naye, illa bidalilin, isipokuwa kwa dalili. Kadalili ala jawazi nadhari rajuli, kama dalili ya kujuzu kuangalia mwanamume liman yuridu khatbataha, anayetaka kumposa. Na pia wakati mwingine unaweza kumwangalia mwanamke ambaye pengine analeta ushahidi, unataka kumjua, sio shahidi vipi, atakuja na hijabu, tizame. Au mwanamke anakuja kushtaki kwa kadhi matatizo yake yeye na mumewe, kadhi nataka muone sura yake, atakuja na hijabu yake ajieleze vipi, kadhi atajua nani huyu, fungua uso mkuone maana. Anaanza kusema nani, mimi Sanura, kija mara pili nani, ah mimi Ashura. Sasa tababishana, tutakuwa hata bure. Aje na maji, mtu amuone kabisa sura yake, yale majina hasaidii kitu bwana. Tufike hapo, hadithi hapo imekwisha, sijui tena kwenye hii fikul hadithi kuna khitma leo. Fikul hadithi istihbabu nadhari lilmakhtuba, hadithi inapendekeza ni sunna kumwangalia mwanamke aliyetaka kuposwa, mtu amwangalie, allati yuridu khitbataha, anayetaka kumposa, sio baada ya kuposa, sawa. Wa huwa qawlu al-a'immati al-arba'ati, hii ni kauli ya maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit na Imam Malik bin Anas na Imam Shafi Muhammad bin Idris na Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahmatullah alayhim, wote itifaki yao hiyo. Wal jumhur na jumhur. Wa fi riwayati an Ahmad yubahu an-nadharu wa la yustahabu. Katika riwaya Imam Ahmad anasema, ana riwaya amepokea kwamba inapenda nini tu mubaha kuangalia, wala si sunna, mubah. Maki mubaha ukifanya ukitofanya yote sawa sawa sawa. Alafu anna jamala marati matlubun, hadithi pia inatufahamisha kwamba uzuri wa mwanamke ni jambo ndio linalotakikana. Mara nyingi wanaume wanataka kumuona mwanamke awe mzuri, sura yake nzuri. Kwa hivyo ndio maana kuangalia uso na mikono umeweka wengi katika fuqaha. Alafu kuna nini masala tu, wakati ushakuwa turuhusu tena ya kuangalia. Ukiona kuna haja darasa ijayo inshallah taala tukumbushane, tutazungumza. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Ustadhi, lile neno araqubiha tumesema tutakuja kuliangalia baadaye, ila araqubiha faqala ndhuru ila araqubiha,
Ha? Inshallah. Hilo liko kwenye.
Kwenye sherehe ya.